Na nguvu, umlinde na maadui, na kwa ujumla mkoa wetu wa Arusha na viongozi wake wote pamoja na nchi yetu kwa ujumla na rais wetu kwa juhudi hizi za kuhudumia wananchi. Mwenyezi Mungu utia baraka. Amin.
Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, Mwokozi wetu, mfalme wetu, tunayo kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya jambo hili ambalo limeandaliwa hapa katika wilaya yetu kwa kusudi la kusikiza haja za watu wako na mahitaji yao ya kila siku na kuondoa migogoro na matatizo yanayowakabili. Tunaomba hekima na maarifa kwa viongozi wetu, hususan mkuu wa wilaya na viongozi waandamizi katika kutatua matatizo ya wananchi hawa. Nasi tunawakabidhi mikononi mwako na tunaomba Mungu wa milele amani ikapate kudumu katika nchi yetu. Kabidhi yote haya mikononi mwako katika jina lako Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nianze kwanza kwa kuwashukuru sana wote mliokuja, na niwashukuru sana wadau, wanasheria, nimshukuru sana Dr. Pallangyo kuweka siku ya leo kwa ajili ya kuzungumza na kusikiliza kero za wananchi wetu, mara baada ya kuona ofisi yangu kila siku nasikiliza watu 100, 150, 200, na wengine nalazimika kuwarudisha kwa sababu sina muda, na muda nilionao ni kidogo na wilaya ni kubwa. Mimi na kata 54, kata 53 na tarafa 6. Nikisema kila siku nikae ofisini nisikilize watu, sitafanikiwa kutekeleza majukumu yangu, na watu kila siku wanakuja. Sasa nikaona tuwe na siku ambayo tutakuwa tukitumia muda wetu kuwasikiliza wananchi. Na katika kuanza nikashauriana na mkuu wa mkoa, tukaona tutumie wiki moja nzima ya kufanya zoezi la kuwasikiliza na kutatua kero zao. Na zoezi hili lina lengo la kuondoa au kupunguza changamoto wanazokabiliana nazo wananchi wetu. Nyote tunajua tuna changamoto kubwa ya ardhi, changamoto za kutelekezewa watoto, changamoto za manyanyaso, za kudhulumiwa, za kuonewa, na hata upande mwingine unakuta haki haitendeki. Sasa mimi nikaona ni vyema niite wanasheria ambao sio wa hapa, lakini watashirikiana na wanasheria wetu wa hapa, lakini niite wataalamu wangu kutoka halmashauri mbili tunazoziongoza, ya Meru DC na Arusha DC, wale wa ardhi, maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii, ili tuwasikilize hawa wananchi na tutoe suluhu zao. Mimi nisingependa mtu asikilizwe aondoke pasipo muafaka. Na ndio maana nikasema kama ni masuala ya ardhi, tunaye maafisa ardhi, tunao wataalamu wa ardhi, watakuwa hapa na watasaidiwa na wataalamu wetu wengine kwa lengo la kushughulikia hizi kero na kuzitolea ufafanuzi. Lakini lingine ni kuharakisha utoaji haki na utoaji wa huduma. Kwangu mimi nikiwa mkuu wa wilaya, hili ndilo lengo na hili ndilo kusudi ambalo Mheshimiwa Rais ametutuma tuje tulifanye. Hatuna lengo lingine na kusudi lingine zaidi ya kuwahudumia nyinyi na zaidi ya kuhakikisha tunatatua changamoto zenu na tunawasaidia kuzitatua ili muweze kutumia muda wenu mwingine kwa shughuli za maendeleo. Kwa hiyo wananchi wangu niwaambie, tumekusanyika hapa, hamtaondoka hivi hivi. Lazima haki ipatikane na lazima muafaka upatikane. Yako mambo tutayatatua leo, yako mwingine yatahitaji upande wa pili, lakini wiki nzima ambayo tuko hapa ni lazima tukuhudumie na lazima mambo yaishe. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru sana Dr. Pallangyo ambaye naye atazungumza, lakini washukuru sana wenzetu hawa mnawaona, msione tu kanzu na kibarakashia, ndani yake tunao wachungaji, tunao maaskofu. Wao wameamua kutuunga mkono kwa kutuletea maji na kutusaidia vitu vingine ili tuweze kutimiza haya malengo.
Nafanya hii kazi sina bajeti, nawaita hawa sina fungu, hakuna hela nimepata mahala, wala hakuna hela inayotoka kwa DC au inayotoka halmashauri. Ni ubunifu tu, tumeona tuweke, wengine wakiona watatuunga mkono. Na lengo letu si kulalamika hatuna pesa, si kulalamika hatuna rasilimali. Ukiwa kiongozi lazima utatue changamoto kwa njia zozote zile unazoziona wewe zinafaa. Ndio maana nikaamua tujiongeze, tuombe watu watuunge mkono, watusaidie, tuwasikilize. Ndugu zangu wanasheria, niwaombe tukubali ushauri tutakaopewa wa kitaalamu. Ukishindwa hapa hutasaidika popote, na ukishindwa huku, ukija ofisini kwangu uje tunywe chai tu, kwa sababu hawa ndio wanaojua. Wataalamu wa halmashauri wapo, wataalamu wa ardhi, wataalamu wa ustawi wa jamii, wanasheria. Kwa hiyo niwaombe na nyinyi muwe na subira ili tumalize. Sasa nimwombe Dr. Pallangyo, tutazungumza tutakachofanya, lengo letu na nini hatima yetu, lakini pia nitatoa nafasi kwa wenzetu hao waliotuunga mkono, na mwisho mwanasheria wetu ambaye ndio atakuwa akisimamia na kuratibu zoezi hili atazungumza na kutoa miongozo. Karibu Pallangyo.
Mimi naitwa Dr. Daniel Pallangyo, ni mwadhiri wa sheria katika Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira, karibu tu hapo, lakini pia ni wakili wa kujitegemea, ofisi zangu ziko hapa USA. Nimefurahi na nimeweka utayari mbele wa kushirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuhudumia wananchi ambao wako katika wilaya yetu ya Meru. Mimi ni mkazi wa hapa, nafanya kazi hapa. Ni ushirikiano ambao kweli kwa wiki nzima nimeamua kujitolea, lakini kimsingi kwa kushirikiana na wanasheria wenzangu wa halmashauri ya Meru na Arusha DC ambao wako hapa na wanasheria wengine ambao wametoka mjini na sehemu nyingine mbalimbali. Mheshimiwa sema, sipendi sana kurudia alichokisema pale mwishoni kwamba basi na ninyi mtuelewe. Maana unafahamu tatizo ukiwa nalo mwenyewe unaweza ulielewe vile ambavyo unalielewa wewe. Lakini unapoeleza watu wengine basi wanaweza wakufungue namna nyingine. Basi wakati ukiambiwa kile ambacho unataka kukisikia, lakini usikasirike. Jaribu kuelewa. Lakini kimsingi kabisa wote hapa tumezungumza, tumeshaelewana jinsi ambavyo tutawahudumia, na kwa kweli mtatuona hapa wiki nzima, muwe na subira, kila mmoja na tatizo lake, na kama unataka usiri basi utasema, uwe wazi kabisa. Kama unataka usikae na kikundi cha watu, unataka mtu mmoja ukae naye pembeni, sawa kabisa. Sasa sawa jamani, maana yake ni haki. Kwa hiyo naomba muwe huru kabisa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameleta hii fursa, na kwa kweli ni fursa adimu, na ndio maana tunasema lazima tuunge mkono, lazima tuunge mkono serikali yetu kwa kujitolea. Maana hata sisi tumesoma kwa bahati tu, si ni kweli? Kwa hiyo hata mimi binafsi nitajisikia vizuri sana kama nitaweza kushauri watu wawili watatu wakapata ahueni. Viongozi wa dini wako hapa, nadhani hilo ndilo lengo la mwanadamu. Tunashukuru sana, asanteni sana.
Karibu.
Arumeru oye! Arumeru oye! Arumeru oye! Mimi naitwa Sheikh Abdulrazak Amiri Juma, ni mratibu wa kanda ya kaskazini Jumuiya ya Maridhiano Tanzania. Namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Arumeru, na vile vile nawapongezeni sana kwa kupata kiongozi kama yeye, kiongozi ambaye na hakika kabisa wilaya nyingine zinatamani kuwa na kiongozi kama yeye. Kwa hivyo kama hamtoweza kumtumia vizuri, sasa ni shauri lenu, kwa sababu kiongozi ambaye tumefundishwa na rais wetu wa Tanzania John Pombe Magufuli ni yule ambaye anawafata wananchi ili kuchokonoa matatizo yao, ayasikilize na kuyatatua, na si yule anayekaa ofisini tu. Sisi tumekuwa marafiki wa karibu sana wa Mheshimiwa DC na tumegundua mapema sana kwamba ni mdau wa maendeleo ambaye tunaweza kushirikiana naye.
Tumekuja hapa kwa sababu hiyo tu, na sisi kama viongozi wa kiroho tuko mashehe, maaskofu na wachungaji hapa, tunaamini kwamba moja katika ibada kubwa ni kuhudumia binadamu wenzako bila kujali dini zao, rangi zao, makabila yao, mahala wanapotoka. Na Mheshimiwa DC ametupokea kwa misingi hiyo kwa mikono miwili na akatufungulia milango yote ya kushirikiana ili kuleta maendeleo katika Arumeru yetu mpya. Wilaya yake si ndogo kama mlivyosikia, kuna kata 53 tena zilizokuwa mbali mbali. Ana kazi kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipomteua kumpa nafasi hii, pamoja na kujua ukubwa wa wilaya hii, ni kwa sababu anafahamu kwamba huyu ni rasilimali tosha ya kuweza kutatua matatizo ya wananchi wa wilaya hii. Kwa hivyo rasilimali si fedha tu, wala si mahitajio ya maji na vitu vingine. Binadamu ndio rasilimali kubwa zaidi. Na sisi katika maendeleo ya jamii, mtu kama DC wetu tunamuita ni human capital. Yaani ni mtu ambaye anaweza kushawishi maendeleo kwa urahisi sana. Kwa hivyo sisi tutakuwa na nyie wananchi, tutashirikiana pamoja, tutawaombeeni Mungu kama ambavyo tunamuombea Mungu sana Mheshimiwa DC aendelee kupata moyo na moyo wa kuweza kutatua matatizo ya wananchi. Kwa hivyo tusiwe sisi ni kikwazo katika kufikia mafanikio ya maendeleo yetu. Tumuunge mkono, tuwe nyuma yake, tumsikilize, kwa sababu anayafanya haya kwa kuwa anajua wajibu wake, bali zaidi ya wajibu wake. DC oye! DC oye! DC oye! Arumeru oye! Asanteni sana.
Leo tumeanza zoezi la kusikiliza wananchi na kutatua kero zao, zoezi ambalo tunaliita la papo kwa papo. Kwa nini zoezi la papo kwa papo? Kwa sababu nimeamua kuita watendaji, wakuu wa idara na wafanyakazi wa halmashauri zangu zote mbili ambazo ninazisimamia, halmashauri ya Meru DC na halmashauri ya Arusha DC. Lakini pia nimeungwa mkono na jumuiya ya wanasheria na wadau mbalimbali wa sheria ambao wamejitokeza kuungana nasi katika kutoa msaada wa kisheria katika kuwasikiliza hawa wananchi na kutoa suluhisho lao hapo kwa hapo. Kwa nini nasema hapo kwa hapo? Ziko kero nyingi wananchi wamelalamika, ziko changamoto mbalimbali ambazo wananchi wamezileta, na kwa muda mrefu changamoto hizi zimeshindwa kushughulikiwa na kutolewa suluhu inayohitajika. Sasa nimekuwa kila siku ofisini kwangu nasikiliza watu zaidi ya 200, 250. Unajikuta ufanyi kazi siku nzima ni kusikiliza wananchi. Na mimi nina wilaya yenye kata 53 na tarafa 6. Na nikaona ni heri niwe mbunifu wa kutengeneza utaratibu wa zoezi la wiki moja ambalo tutakuwa na wananchi lakini na watu wote wahusika, halmashauri zote mbili, pamoja na wanasheria wengine kutoka nje ya halmashauri yetu, lakini na wadau wengine wa sheria ambao wako ndani ya halmashauri yetu. Lengo ni kumsikiliza mwananchi na kumjibu hapo hapo na kutatua hapo hapo kero alionayo. Kwa tunafanya hivi, hii ndio kazi tuliyotumwa kuja kuifanya na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, ya kuwasikiliza wananchi na kutatua kero zao pasipo kuchelewesha mashauri yao na kero walizonazo. Kwa sababu tunapoendelea kuchelewa ndivyo hivyo na sisi tunawaminya kutokutumia muda wao mwingi kwa ajili ya shughuli za maendeleo na kuhangaika kuzunguka kuzunguka wakiwa na changamoto na kero ambazo sisi tunaweza tukazitolea suluhu. Kwa niwashukuru wadau wa maendeleo, nimshukuru sana Dr. Pallangyo, niwashukuru sana wenzangu wa Jumuiya ya Maridhiano na wadau mbalimbali ambao wameamua kutuunga mkono katika kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa. Na zoezi hili litakuwa ni la wiki moja, tutakuwa tukiwasikiliza wananchi, na kwa kuwa halmashauri zetu zipo, tunataka kuona kero zao zikishughulikiwa na kutatuliwa kwa haraka zaidi. Na hili ndilo lengo letu. Na lengo ni kusukuma maendeleo na kuhakikisha wananchi wanashughulikiwa na kutatuliwa kero zao kwa wakati muafaka, lakini wasio wanazunguka. Mimi natambua yako mashauri mengine yako mahakamani, tutayasikiliza, tutapeleka taarifa huko kunakohusika ili kuhimiza haki ipatikane. Na hili ndio tunalolifanya.
Kuhakikisha mwananchi wa wilaya ya Arumeru anapata haki zake za msingi. So, pamoja nami nina wadau mbalimbali ambao wametuunga mkono. Sasa tuwasikilize wadau. Dokta,
Ni mhadhiri wa sheria katika Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira, lakini pia ni wakili wa kujitegemea. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aliniomba kama mdau wa sheria kushirikiana naye katika zoezi hili la kushauri watu katika kutatua kero zao mbalimbali, na mimi kimsingi nilikubali na nimekuja na vijana wangu katika law firm yangu, lakini pia wako vijana ambao wametoka chuoni kwenye kitivo cha sheria Chuo Kikuu cha Makumira. Tutaendesha hili zoezi kushirikiana na wanasheria wa halmashauri ya Meru na Arusha DC ili kuona kwamba matatizo ambayo yanatatulika tunayatatua, lakini tutawapa wananchi ushauri na nini cha kufanya kwa yale matatizo ambayo yanahitaji mwendelezo kwenye taasisi nyingine kama mahakama, polisi na kadhalika.
Labda kama mwanasheria, labda pengine wewe mgogoro huu na hapa Arumeru unahisi uko kwa kubwa kiasi gani?
Asanteni sana. Migogoro iko mingi hapa. Migogoro tunaitem kwa ujumla, ndio maana madeski yako mengi. Kuna deski la mambo ya migogoro ya ardhi, mambo ya kijamii, kutelekeza watoto, domestic violence, kupiga na kadhalika, na matatizo mengine mengi. Sasa mirathi, hapa Meru na Arusha DC mila nyingi kuna kesi nyingi za mirathi, lakini kwa sababu wananchi pia hawajui sheria. Sheria za mila zinasema akifa kwa sasa mwanaume basi mtu atateuliwa kwenye ile familia kuongoza mirathi, lakini wengi wanasahau kwamba kuna hatua ya kwenda wapi? Mahakamani. Migogoro inakuwa mingi kwa kweli. Sasa sisi tumejipanga na tuna fomu tumeandaa kabisa. Tutampokea mwananchi mmoja mmoja, tutaandika tatizo lake, tutaandika ushauri ambao tumempa na mwendelezo. Wale ambao tutaona kwamba kweli wanahitaji kwenda mahakamani, tutaangalia utaratibu wa kwenda kuwafungulia kesi mahakamani na kuwatetea.
karibu shehe.
Pengine kama nyinyi viongozi wa dini mna nafasi gani katika swala hili la kuweza kuwasaidia wananchi? Maana tumesikia migogoro iko mingi, labda nyinyi kama viongozi wa dini nini mna kusema juu ya hili?
Kwanza kabisa ningeanza kutoa maelezo yangu kwa kumshukuru mkuu wa wilaya ya Arumeru kwa kubuni jambo hili la kusikiliza matatizo ya wananchi. Mimi kwa ujumla ni mwakilishi wa viongozi wa Jumuiya ya MARIDHIANO Tanzania, naitwa Sheikh Abdurazak Amiri Juma. Sisi kama viongozi wa kidini tumekuwa na tutaendelea kuwa ni wadau wa maendeleo, yani community developers, kwa sababu tunaangalia maendeleo ya kiroho na ya kimwili ya watu wetu. Kwa hivyo kushiriki katika zoezi hili ni kwa sababu ya kutambua wajibu wetu mbele ya muumba wetu, kwamba tunatakiwa tumhudumie binadamu. Tunapopata kiongozi ambaye anakutana na sisi katika malengo kama haya, kama kiongozi wa wilaya yetu ya Arumeru ambaye ametugusa sisi tukaona kwamba tuna wajibu wa kutoka katika nyumba zetu za ibada kuja kushiriki na yeye katika hizi shughuli za maendeleo. Kwa hivyo nafasi yetu sisi ni kushawishi zaidi wananchi kuja na kumuunga mkono zaidi na kusema kwamba na sisi vile vile ni viongozi wa maendeleo, ni wadau wa maendeleo. Na hili jambo linakwamisha maendeleo sana, jambo la mizozo hasa katika ardhi, mirathi na kutelekeza watoto wetu. Kwa hivyo familia inaanza majumbani. Kama nyumba zetu hazina ustawi, zina migogoro baina yao, ikiwa tutatatua hii migogoro, basi ustawi wa wilaya yetu utakuwa kwa kasi zaidi na watu watashughulikia maendeleo zaidi kuliko migogoro. Kwa hivyo nafasi yetu ni hiyo. Na tunapokuja hapa, kwa hakika ni viongozi, mashehe, wachungaji na maaskofu. Nyuma yangu kuna maaskofu na mashehe wengine, na mimi nawawakilisha tu katika jumuiya ya MARIDHIANO. Na tumeahidi kwa mkuu wa wilaya kwamba katika mambo yote yanayohusu maendeleo ya watu wake tutaendelea kuwa naye karibu sana. Mimi binafsi nawasiliana naye sana sana na ninafuatilia maendeleo yake sana, na sisi kama jumuiya kweli tumepata kifaa, lazima tukitunze na tukiunge mkono kwa ajili ya kuweza kufikia maendeleo ya wilaya yetu, lakini maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla. Haya ndio machache nilokuwa nayo. Asante.
Tumemaliza. Basi pigeni kati.